Mnavyojua wote, tumefanya uamuzi kama serikali kwamba korosho yote ambayo inazalishwa nchini tunataka kwamba ibanguliwe hapa hapa nchini ili kwanza kukizi mambo mawili. La kwanza, tunataka kutoa ajira kwa watu walio wengi ambao walikuwa hawana ajira. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, tuiongeze thamani ile korosho. Kusudi tunapoiuza sasa tuuze korosho ambayo imeshabanguliwa, ambayo tayari itakuwa na thamani kubwa na itatupatia fedha nyingi. Hilo ni jambo ambalo tunataka kulifanya. Sasa tunafanyaje? Hatua ya kwanza, tulipoenda katika mikoa ile ambayo inazalisha korosho kwa wingi kama Mtwara na Lindi, tumegundua viwanda vingi, viwanda vyote vya ndani vilivyopo vya watu binafsi ambao vipo viko 23. Uwezo wao ni tani 15,000 kwa mwaka. Viwanda vingi vilivyokuwepo vilivyoanzishwa na serikali, vingine vilibinafsishwa, lakini mpaka sasa hivi havifanyi kazi, vingine viliachwa havifanyi kazi. Kwa hiyo matokeo yake viwanda vingi vimegeuzwa, vingine vimekuwa ni maghara badala ya kuwa viwanda vya kubangua korosho. Kwa hiyo hatua ambayo tumeifanya ni kufanya tathmini sasa. Hivi viwanda tunataka vifanye kazi mwaka huu, tufanye nini? Kwa kuna sasa hivi ninavyoongea kuna kamati ambayo karibu inamaliza kukamilisha sasa kuviangalia viwanda vyote ambavyo vilikuwa vimeshakufa, vilikuwa vimeachwa, vimegeuzwa kuwa maghara, tuone tunahitaji nini kwa haraka haraka, tuweke mitambo gani na tufanyeje ili kuhakikisha kwamba sasa vinarudi kwenye ile hali ambayo itaweza kutumika kubangua korosho tulizo nazo. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo tumeifanya sasa hivi. Kwa takwimu zilizokuwepo huko nyuma ambazo zilitolewa na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, waliniambia zinahitajika tani nyingi sana kule China za muhogo. Sasa ni aina gani ya muhogo tunahitaji kulima na uzalishaji wetu uko kwa kiwango gani? Naomba niseme bado takwimu bado sinazo hapa. Lakini mimi naamini kwamba bado soko ni kubwa China, mahitaji ni makubwa. Mpaka sasa hivi hatujafika hata 1/4 ya soko la China ambalo linahitaji mihogo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwahamasisha wananchi walime mihogo, mihogo ile inayotakiwa waichambue na kuiprocess vizuri, bado soko ni kubwa.